Tuna tukio la kutupa mtoto ambayo lilitokea tarehe 2 mwezi wa 7 majira ya saa 2:40 za usiku kwenye maeneo ya National, kata ya Cheyo, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo mwanamke mmoja alitambulika kwa majina ya Asha Kassim. Huyu ana miaka 32, kabila ni Mwiraki, ni mjasiriamali na mkazi wa Cheyo. Aliokota mtoto mchanga aliyezaliwa kwa muda wa lisali moja iliyopita mwenye jinsia ya kike akiwa kwenye mfuko ambao umefunikwa kwa majani juu yake, na aliyemtupa mtoto huyu bado hajafahamika. Kiini cha tukio hili bado hakijajulikana, tunaendelea kuchunguza, na mbinu ambayo ilitumika ni kumweka kwenye mfuko mtoto huyu na kumfunika na majani pembezoni mwa barabara. Taarifa ilitolewa kituoni na Asha Kassim, na mtoto huyu alichukuliwa hatua za haraka za kukimbizwa kwenye hospitali ya rufaa ya Kitete kwa ajili ya kupatiwa huduma za awali. Hali ya mtoto mpaka sasa hivi inaendelea vizuri, akiwa anaendelea na matibabu hospitalini, na upelelezi wa tukio hili unaendelea kufanyika ili tuweze kubaini mhusika wa tukio hili la kutupa mtoto kwa hatua zaidi za kisheria. Jambo hili ni baya, linasikitisha sana na ni tukio baya sana. Kwa hiyo ni vizuri kama anahitaji usaidizi wa namna yote kuhakikisha kwamba kuna mamlaka, zipo mamlaka ambazo zinaweza kutoa usaidizi pengine wa kisheria na usaidizi mwingine wa kimahitaji. Kwa hiyo ni vizuri kuripoti matukio kama haya na tuweze kutoa usaidizi ambao unahitajika. Lakini kuchukua maamuzi ya kwenda kutupa mtoto ni tukio baya, ni kinyume na sheria, na atakapobainika tutahakikisha kwamba hatua stahiki za kisheria zinakwenda kuchukuliwa.